Hata kama ni demokrasia, hata kama ni demokrasia, kwa jinsi tulivyoweka utaratibu wetu kwenye wilaya hii, kwenye jimbo hili hapa, mbunge atakuwa mmoja. Sasa wewe ukianza kutumia kauli tu kwamba lazima atoke nyumbani kwako, nyumbani kwako ukitaka mbunge teua wa familia hapo hapo, mkiwa mnakula mnasema wewe ndio mbunge wetu kwenye familia hapo, eh? Lakini kwa habari ya uwakilishi tunaangalia uzalendo, uwezo, commitment. Tunaangalia ule moyo wa kuwawakilisha wananchi, inatosha. Hata awe ametoka kata ya pembeni inatosha, hata awe ametoka kata wapi inatosha, kwa sababu hamna siku kila kata itakuwa na mbunge. Mbunge atakuwa mmoja tu, anafanya kazi inatosha, anafanya kazi inatosha. Kwa hiyo mimi niliona niwaambie, mbunge mnaye muungeni mkono, kwa sababu kwa kweli uwakilishi wake ni makini sana. Na mimi ningefanya kosa sana nisingesema hii. Na mimi nikiwa mbunge miaka 10 iliyopita, ilikuwa nikizunguka nilikuwa nataja fedha ya mfuko wa jimbo tu, ndio fedha ambayo ilikuwa ya uhakika wa kupatikana. Lakini sasa hivi ukigeuka hapa bilioni, ukigeuka hapa bilioni, ukigeuka hapa bilioni. Na bahati nzuri sana fedha zote zinazozunguka kwenye nchi hii mimi naziona. Pyama hela, pyama hela ena. Nagatola gonkono ngweno yo. Na hivi ambavyo mheshimiwa mbunge wenu ameniita, hata Dr. Samia asipofika hapa, kwa bilioni 44 zilizokuja hapa, anawaambia ni kwa kiasi gani anawajali. Hiyo amewaambieni ni kwa kiasi gani anavyowajali. Bilioni 44 ukizishusha hapa, kama ni mpya unasikia harufu ya dawa, utakuwa unasikia dawa tu. Ukishusha bilioni 44 hapa, kama ni kuukuu hivi unasikia harufu ya tumbaku, hata kama hujalima tumbaku. Bilioni 44 sio pesa ya mchezo hiyo. Kwa hiyo ndugu wananchi wenzangu wameshasema kuhusu mradi wa maji. Tuendeni tuwaunge mkono wakandarasi wetu watakao kuja hapa. Maji hayana mbadala. Maji hayana mbadala. Maji ni maji, hayana mbadala. Ukikosa wali unaweza kula ndizi. Ukikosa ndizi unaweza kula ugali. Lakini maji ni maji yenyewe, unayahitaji yenyewe. Maji ni maji yenyewe yanahitajika. Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameiongeza bajeti ya maji na fedha hizo kila wakati huwa anasema tusikwamishe. Mheshimiwa Aweso, wewe mwenyewe huwa unatumia lugha hii na mimi naitumia hapa hapa. Sisi hatutakuwa kikwazo cha wananchi wa hapa kupata maji. Kwa hiyo leo tumesaini hii fedha uliyoisema hii hapa. Tukisharudi tu ofisini iandikie kama ile barua. Itafika asubuhi, jioni nimeshatoa, ili kazi iendelee na lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha wananchi wanapata maji safi na salama tena karibu yaweze kufikia wananchi wetu wa kata ya Ulowa.
Mbunge wenu kwa kuwa mjanja sana alinialika kuja kuzindua mradi wa maji hapa Busenda tarehe 9 mwezi wa kwanza. Tumekuja kuzindua pale ndipo kwa mwenyekiti wa mkoa. Nazindua maji, lakini watu wanasema sisi ajenda yetu ni maji ya Ziwa Victoria. Nikamwambia kaka yangu nimelipokea. Nimekwenda Dodoma, nilikwenda kwa Mheshimiwa Mwigulu nikamweleza hili jambo, akaniambia andika barua. Nimemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Fedha, haijazidi siku 3. Naomba ninukuu maneno ambayo amezungumza katika barua yake. Amenieleza ajenda inayohusu Mheshimiwa Rais ya kumtua mwanamama ndoo kichwani, hatuangalia gharama, tunakwenda kutekeleza mradi wa Ushetu. Kaka Mwigulu, Mungu akubariki sana. Pigieni makofi mengi sana sana waziri wa fedha. Baada ya barua ile imenipa nguvu ya kutuma timu. Walikuja wakafanya tathmini, wakasema hii kazi inawezekana Mheshimiwa Waziri.
Tukaitangaza. Mheshimiwa mbunge wenu namwambia tumeitangaza kazi, haamini. Kubwa ambalo ninalotaka kulisema, moja kwa mkurugenzi wa RUWASA, najua unasimamia miradi mingi sana. Unaweza ukawa daktari, jukumu lako ni kutibu wagonjwa, lakini nataka niseme wapo wagonjwa wa dharura. Ushetu ni sehemu ya dharura. Lazima hii kazi tuifanye kwa haraka, tuikamilishe kwa wakati, wana Ushetu waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Jambo lingine ambalo niliombe, najua huu mradi wa maji, niwaombe sana watendaji wa wizara yangu ya maji, kukamilika kwa mradi huu wa maji ya Ziwa Victoria isije tena kuwa sababu ya kuja kuwabambikizia wananchi bili za maji. Mwananchi ametumia maji 10,000 alipe 10,000. Sio ametumia maji 10,000 unakuja kumwambia alipe 150,000 kama ana kiwanda, haiwezekani. Na ndio maana maelekezo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kutumia mita za luku ya maji kama za umeme. Unataka maji 5,000 unanunua 5,000, yakiisha unanunua tena. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine jijini kuombe, huu ni mradi mkubwa, tuangalie modo baada ya kukamilika kwake juu ya usimamizi. Tuangalie modo ya kuhakikisha vijana wa Ushetu wanakuwa sehemu ya kuajiriwa na kuweza kuwasaidia wazazi wao ili waweze kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini kubwa, niendelee kuwasisitiza wananchi wa Ushetu kwa ajili ya kwenda kulinda na kuutunza huu mradi kama mboni ya jicho. Mmeupigania muda mrefu sana, na leo tunamwona hadi waziri wa fedha naye anakuja hapa. Sio jambo jepesi ndugu zangu, hii ni kazi kubwa. Nataka nikwambie Mheshimiwa Mwigulu, haya uliyoyafanya sio mapenzi, haya ni mahaba makubwa kwa wana Ushetu. Pigeni makofi mengi sana.
Binafsi nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso na timu yake yote ikiongozwa na mkurugenzi ndugu yangu Clement, RM wa mkoa, Kashuwasa na Shuwasa, kwa kazi kubwa mlioifanya kudesign mradi wa maji ya Ziwa Victoria ambao sasa wananchi hawa walioteseka muda mrefu wanaenda kupunguza. Mimi niwapongeze sana kwa sababu mradi ni wa fedha nyingi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Jumaa Aweso. Rafiki yangu, mimi sina cha kukulipa. Kazi yangu ni kukuombea tu kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nina miaka 2 leo na miezi 7 nikiwa mbunge bungeni. Lakini mradi huu wa maji wa Ziwa Victoria kwa wananchi hao wameusubiri kwa miaka 19. Inawezekana ulimsubiri cherehani ili uweze kukamilika. Tunaendelea kumrudishia Mungu huku. Wameteseka sana hao wananchi. Mimi Mheshimiwa Jumaa Aweso na wananchi wangu hawa, uliposema pale Busenda unaenda kutangaza, tulianza kufunga, kuomba, kusali, kukuombea, kumwombea Mheshimiwa Rais. Na leo maombi yetu yamejibiwa. Kazi yangu ni waombe Mheshimiwa wananchi wangu. Tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais. Kafanya kazi kubwa sana. Siku moja tumekuja ofisini Mheshimiwa Juma, nilikuona kabisa nimekusumbua, niliona ile sura. Unajua na mimi najua watu ambao kidogo wamechukia. Nilikuona pamoja na unyenyekevu wako, lakini siku hiyo niliona kama naelekea kukukerakera hivi. Leo historia imeandikwa Ushetu, na niwaambie tu ndugu zangu, mwabona na kama bazehe, waziri wa maji na waziri wa fedha, uohela uokwikala na hela, hebu ntolelagi maganza na jigeregere batuko bangu.